Hii ni Kulfi Kumari tena na ni mwendelezo wa tamthilia yako nzuri na pendwa, na hii ni chaneli yako ya YouTube ya Kulfi Online TV ambayo imekuwa ikikuletea update za kila siku za tamthilia hii, na mwendelezo unazidi kuwa mzuri na mtamu sana, na majifunzo mengi tunayapata baada ya kuona matukio mbalimbali ya uvumilivu na kukaza moyo yakiwa bado yanaendelea. Sasa katika episode ya leo tunaona Skandari anazidi kupitia mambo magumu, lakini amekutana na marafiki zake, basi zile faraja za hapa na pale anazipata. Lakini Madam Lovely pia hajafika kiasi cha kwamba anamsapoti Skandari kuhakikisha kwamba anapona kutokana na matatizo aliyokuwa nayo. Sasa kabla hatujasonga mbele katika episode ya leo, nikusihi tu wewe ambaye hujapata nafasi ya kusubscribe, basi ufanye kitendo hicho cha kiungwana, kwani utakuwa umejiunga na familia ya Kulfi Online TV na hautazijutia MB zako, kwa sababu kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Sasa pale tulipoishia katika episode iliyopita, ndo tunaendelea katika episode ya leo. Tunamkuta tunaanzia pale Skandari yuko na familia yake, Madam Lovely, Kulfi pamoja na Amaira wamesimama kwenye mgahawa. Basi kwenye safari yao wanaamua kupata chakula kidogo, lakini mgahawa aliosimama kwa ajili ya kupata msosi basi ni mgahawa wa rafiki yake wa zamani sana ambaye walisoma naye toka shuleni. Sasa baada pale Skandari anasema vipi, kwani inakuwaje? Lakini Madam Lovely anaambia hujatuambia kwamba huyu ni nani. Na kumwambia huyu ni rafiki yangu na alinionyesha njia sahihi kabisa ya maisha, na kusema hivi nilivyo leo Skandari single, ingekuwa sio yeye nisingekuwa hapa, na vile tulivyokuwa tunasafiri alikuwa ananiambia Skandari, wewe unatakiwa uwe mbali sana, na hivyo alikuwa ananiamini mimi kuliko jinsi hata anavyojiamini yeye. Na nilivyopanga kuja Mumbai, basi alinitakia safari njema na yenye mafanikio, na alikuwa ananiita Skandari, hapana, alikuwa ananiita Sharobaro Skandari, na kuniambia Skandari, kila utakapokuwa unaimba unikumbuke. Basi rafiki yake anatambulishwa pale mbele ya kina Kulfi na Amaira pamoja na Madam Love. Lakini pia Skandari anamwambia vipi, umewezaje, mbona chakula chako kinazidi na utamu ule ule haujabadilika? Basi rafiki yake anamwambia unajua nini, nilimuoa yule dada ambaye alikuwa anapika hizi chapati, yani nilinunua ule mgahawa wa baba mkwe. Basi Skandari aliyapata maneno hayo kutoka kwa rafiki yake, lakini aliwaulizia marafiki zake wengi sana ambao alikuwa anasoma nao toka kipindi hicho wakiwa chuo. Basi alipata taarifa zao na kuambia wapo na waendelea na maisha, wewe ndio ulikimbilia Mumbai lakini wao wapo. Je, unataka tufanye sherehe pamoja? Maana nikiwapigia simu hapa wanakuja wote kwa pamoja sasa hivi. Basi mambo yakawa yako hivyo baada ya Skandari kukutana na rafiki yake, lakini bado safari yao inaendelea kuhakikisha kwamba wanaenda huko walikopanga ili kupata matibabu na kumwomba Mungu. Kulfi anachoamini yeye ni kwamba akimwomba Mungu basi baba yake atazidi kupata hali nzuri na kuendelea kuishi. Basi pale pale Skandari aliamua kuimba nyimbo yake nzuri sana mbele ya mke wa rafiki yake, na alimsifia na kumwambia una kipaji na unajua kuimba sana. Basi mke wa rafiki yake anamwambia unaimba vizuri sana na rafiki yako ana albamu zako kama zote. Basi Skandari anamwambia shemeji, kama asingenunua ningempiga leo. Basi watu wanajawa na furaha huku wakiwa wanacheka. Na Skandari anamwambia kwamba tulipokuwa chuo tulifanya mambo mengi sana, alikuwa ananijali sana, na kuwataja marafiki zake akina Mito wanaendeleaje. Lakini huku Kulfi na Maira wakawa wanacheka, na Skandari anamwambia vipi tena, na kumwambia huyo mgeni anaitwa Mito. Lakini Kulfi anamwambia samahani mkuu, hem niambie Mr. Nori, Mr. Chitu tuwajue wako wapi? Akasema hao ni rafiki zetu, tulisoma shule moja. Jina la vitu sio jina lake, ni utani tu. Na Skandari anazidi kuwaelezea na kusema huyu alikuwa ni mpole sana, amepitiliza upole wake. Saa nyingine tulikuwa tunamwekea kalmati za pilipili na anakula, lakini Amaira anamwambia baba, mlikuwa unamwekea pilipili kweli? Lakini Skandari anasema ndio, ni kweli.
Basi furaha inazidi kutawala, tabasamu na nyuso zenye bashasha kabisa zikawa zinaonekana, huku Skandari akizidi kuwa na furaha na kusahau matatizo yake yote yanayomwandama. Basi baada ya pale lakini Skandari alikumbuka kwamba kesho wanaenda Chandon, kwa hiyo kuonana na marafiki zake itakuwa ni ngumu sana, muda utakuwa ni mchache na wenyewe watakuwa wamechelewa huko wanakoenda. Basi mambo yanazidi kuwa hivyo, lakini Skandari basi alipewa historia ya rafiki yake ambao walikuwa wanasoma naye, alikuwa anajua mziki, lakini Skandari pia naye alikuwa anajua, na kuambiwa kwamba unamkumbuka yule rafiki yako alikuwa anakusumbua sana shule, alikuwa anajua kuimba, alikuwa anajua hata zaidi yako. Lakini Skandari anamwambia mimi najutia kwa alichokuwa anakifanya, angekuwa kwenye kushindwa kwenye shindano la mziki ilikuwa sio tatizo, lakini angekuwa anatumia kipaji chake basi ingekuwa ni sawa, lakini alikuwa anatumia pesa. Basi kwa sasa wakataka washindane tena, lakini watu wakaamua waandae ligi na kusema kwamba nani atakuwa mshindi. Marafiki zake basi wakamtafuta yule jamaa na kumwambia Skandari, twende twende tukamwonyeshe. Akamwambia mnataka kufanya nini? Tutaandaa shindano tuone nani mbabe. Wakiwa safarini huku KULFI pamoja na Amaira, basi KULFI anamwambia fanya haraka Madam Amaira, tunachelewa. Lakini Amaira anaambia sawa KULFI, subiri kidogo. Basi Skandari aliwabeba akina KULFI mpaka kwa marafiki zake na kumwambia KULFI, niliwaambia kuhusu marafiki zangu, sasa ngoja niwatambulishe. Na kumwambia hello, ujambo KULFI, ujambo Amaira. Basi KULFI anajua mngejua jinsi gani babangu alikuwa anatamani kuwaona, mngefurahi sana. Basi marafiki zake nao wanasema ni kweli, na sisi imebidi tuje kumuona Skandari pamoja na nyinyi nyote. Na kumwambia KULFI, niambie utakula nini mama? Mwingine anasema tumeandalia chakula kingi kwa ajili yenu. Basi KULFI anagundua kwamba marafiki zake na babake walikuwa wanataka nini. Akamwambia mimi ni binti mwerevu, hebu niambieni mnataka nini? Basi jamaa anamwambia KULFI, unajua sisi haya maisha yetu ni kama vita vile, na huwa hatupendi kabisa kama baba yako atashindwa. Basi KULFI anaambiwa tulipokuwa chuo kuna jamaa mmoja alikuwa anajiona yeye ndo kila kitu, yani yeye ni mbabe, yeye ndo anaweza kila kitu. Basi kuna mashindano alitokea, baba yako alishinda, lakini kutokana na ubabe wake basi yeye ndo alitangazwa mshindi. Basi KULFI anauliza kwenye nini? Akaambiwa basi sio tatizo, ingekuwa amemshinda kwenye vitu vingine baba yako basi ingekuwa sio kesi, lakini amemshinda baba yako kwenye shindano la kuimba. Basi marafiki zake na Skandari wanamshawishi KULFI ili watumie muda wa akiba kuhakikisha kwamba wanamshinda jamaa anaitwa JJ. Lakini KULFI anasema si tungetakiwa kwenda Chandom lakini tumechelewa, ni parefu sana. Lakini jamaa anaambia barabara mpya imejengwa ya shortcut, nyie mmepita Mumbai, huku ni mbali, basi tutumie huu muda mfupi, afu mimi nitawapeleka kupitia hiyo njia ya shortcut ili tuhakikishe tu tunamshinda huyu JJ. Basi KULFI anachong'ang'ania ni kwenda Chandom na kusema tunatakiwa tuwahi tufike mapema. Basi KULFI anamwambia baba, kwa nini marafiki zako wanakuwa kama watoto? Baba, ingia kwenye gari tuondoke kwenda Chandom. Basi KULFI anamshawishi Skandari na kumwambia twende baba, lakini pale pale anatokea rafiki yake Skandari anakuambia KULFI, KULFI, sikiliza mara moja, sikiliza bado japo kidogo tafadhali, Chandom mtaenda tukimaliza. Lakini KULFI anakumbuka maneno aliyoambiwa kwamba mpeleke babako Chandom, huko utapata dawa. Basi anawaza na kusema siwezi kukueleza kila kitu, siwezi kukuambia chochote, lakini nikikwambia kila kitu, baba anaumwa, lakini baba ana siku chache za kuishi, kwa hiyo siwezi kukuambia chochote, hatuna muda wa kusubiri. Basi rafiki yake anamwambia Skandari nenda, lakini KULFI asipokusapoti pia hautaweza kumshinda JJ. KULFI, hebu niambie, baba yako hajawahi kukusaidia pindi uliposhindwa? Basi swali hilo linamkumbusha KULFI mbali na kusema alishawahi kunisaidia tena sio mara moja. Basi KULFI anauliza swali, KULFI, unajua JJ alimwambia nini baba yako kipindi tunasoma? Alimwambia Skandar Singh, nasikia unaenda Mumbai kwenda kutafuta maisha, lakini siku zote kumbuka kuwa mimi ndio mshindi, alafu wewe ni mshikamkia. Hata ufanyeje utanishinda kwa lolote siku zote.
Basi kwangu mimi wewe siku zote utabaki kushika mkia. Basi baada ya maneno yote hayo, Kulfi anamwambia Skandari, baba, twende tukamwonyeshe Mr. JJ kuwa sisi ni washindi. Upande wa Madam Lovely anasema, oh Mungu wangu, nini tena hapa? Basi marafiki zake Skandari wanaambia twende zetu Skandari tukamwonyeshe JJ kuwa sisi ni wakina nani. Basi Skandari wanafunga safari mpaka kwa JJ. Basi wanapofika pale wanasikia mkuu anakuja, watu wanashika heshima kabisa. Lakini jamaa anamwambia nyinyi wageni, basi wewe waonyeshe kazi ya kufanya. Lakini marafiki zake Skandari wanamwambia wewe, hata sisi tuna mashamba, tunajua hatuja kwa ajili ya hilo. Basi JJ aliitwa ili akutane na Skandari Single, hasimu wake toka wakiwa wanasoma. Leo tena wanakutana na anamwambia umejitahidi, naona Mumbai imekufanya umebadilika. Hata hivyo uko vile vile. Hem, niambie, kuna msaada ulikuwa unahitaji? Lakini rafiki yake anamwambia wewe nyamaza, Skandari amekuwa mwimbaji mashuhuri kule Mumbai. Basi JJ anaambiwa akalete gitaa lake, watu waamue kwamba yeye na Skandari nani zaidi. Basi Skandari anaambiwa umetokea mbali, basi karibu ndani, na wengine wanabidi waondoke. Basi lakini wanakataa na kusema hatuwezi kuondoka na kumwacha Skandari, sisi tunataka tujue nani kidume. Basi JJ analeta madharau na kumwambia ila kwa kukuangalia siwezi kama unaweza ukashindana na mimi. Basi wanataka wacheze koko, lakini JJ anasema ukikubali kucheza na ukashinda, basi ni mimi nitakubali kuwa wewe ndo mshindi wa vyote. Basi JJ anaambia wewe potezea, wewe ulishawahi kushindwa na bado unashindwa, nitabaki kuwa hivyo hivyo. Basi Skandari anakubali kwamba nitacheza. Na kumwambia hatutacheza ili mradi, bali tutacheza kushinda. Basi Skandari Kulfi anamwambia baba, tulikuja kwa ajili ya kuimba na mashindano ya kuimba, sasa inakuwaje tena mcheze koko tena? Basi baadhi ya mashabiki wa Skandari wanamtia moyo kwamba tunaweza, tutafanya, tunaweza. Basi watu wanaingia ulingoni wakacheze koko, tuone nani ataibuka mshindi. Lakini shabiki mmoja ananiambia sasa Skandari haina haja ya kucheza, au hujajiandaa, hujui sheria zake, sasa itawezekanaje ucheze? Basi Skandari anambia mnakubali maneno mliotuambia? Sasa nyinyi mnakubalije kushindwa bila hata kucheza? Mimi lazima nicheze. Basi Skandari Kulfi anamwambia baba, kwenye koko unatakiwa kukimbia sana, alafu unaumwa, hauhitaji kucheza hiyo baba. Skandari anaambia Kulfi, najua una hofu juu ya afya yangu, lakini unaamini uwezo wangu, unaamini? Basi sitakuangusha. Babako amewahi kupoteza mambo mengi sana, lakini hajawahi kukata tamaa. Kwa hiyo usiogope, nitashinda hata vita vikubwa zaidi vya hapa duniani. Si kweli Kulfi, au nadanganya? Basi wanatakiwa watu wacheze na wafanye mazoezi. Basi Kulfi anasema mimi najua namna ya kucheza, mimi nitakuwa kocha wenu. Kwamba mimi nilicheza nikiwa kijijini, na kusema baba, tunahitaji wachezaji wengine wanne. Basi watu wanakubaliana waanze mazoezi, huku Kulfi akiwa ndo kocha. Sijui itakuwaje kwamba watashinda au itakuwaje. Lakini Kulfi anasema kushinda ni muhimu sana kwa baba, yani ukiamini utashinda. Kama tukishinda baba ataondoka akiwa na tumaini. Basi Kulfi anatoa maelekezo namna ya kucheza mchezo wa koko kwamba hutakiwi kuanza kwa kukimbia, basi unatakiwa uende ukamshike mchezaji wa mpinzani wako umtoe mnjo. Basi watu wanakubali, mashindano na mazoezi yanaanza, huku Kulfi akiwa ndo mwalimu wao, anaelekeza namna wewe utakimbia, wewe utakaa, wewe utaenda kumshika huyu. Basi maelekezo yanakuwa hivyo na mazoezi yanaendelea. Basi mashindano na mazoezi yanaendelea. Mr. Nori anakimbia, analala chini, sijui ndo amezimia, anakuambia basi Mr. Nori amka, amka.
Watu wamechoka kweli kutokana na mazoezi kuwa magumu. Basi wanaingia kwenye mashindano, timu ya Skandari inatolewa ndani ya dakika 18, lakini Amaira anamwambia Kulfi, umesema baba atapona, una maana gani? Basi Kulfi akanyamaza tu na hakumjibu lolote lile Amaira. Lakini upande wa Madam Lovely basi yeye anamwambia Skandari, hebu twende nyumbani. Kwa nini tufanye hivyo? Twende tukatumie muda wetu nyumbani, tukakae tuishi vizuri maisha yetu wenyewe. Lakini Skandari anamwambia, unataka kuniona nilikuwa na furaha? Nitakuwa na furaha pindi nitakapocheza na kushinda pia. Basi mambo yanakuwa yako hivyo katika episode ya leo. Sasa sijui kwamba je, Skandari atashinda au itakuwaje? Atafanikiwa kupona au itakuwaje, na safari yao itakuwa imeishia wapi? Mimi kwa leo sina la ziada. Tukutane tena kesho katika mwendelezo wa tamthilia yako kali kuliko zote, Kulfi Kumari. Na mimi nitakuwa nakuletea update zetu za kila siku. Nikwambie tu nakupenda.